Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu yangu Mzanzibari na Mtanzania kwa ujumla, markazi yako bora ya Baharul Maarifa wanakuletea dua kubwa, dua mujarabu, dua ya kuuaga mwaka 2020 na kuukaribisha mwaka 2021 miladia. Duau kun fayakun.
Duau kun fayakun.
Dua kuwa na inakuwa kwa idhini yake Allah. Siku ya Alhamis tarehe 31 mwezi wa 12 mwaka 2020 baada ya salatu adhuhuri pale pale katika ukumbi wa judo kwenye uwanja wa Amani. Dua hii ni mujarabu sana. Dua hii itaenda sambamba na zawadi bora yenye uwezo wa hali ya juu katika kumsaidia mwanadamu katika shida, matatizo na maradhi mbalimbali. Na hii ni kiboko kweli kweli katika kuondosha uchawi na kuwatia adabu wachawi na majini pamoja na mashetani. Zaitul Muaishirina. Dua hii itaenda sambamba na kafara ya vichinjo ya ng'ombe pamoja na mbuzi zaidi ya 100. Wahi kujisajili mapema ili uweze kuhudhuria katika dua hii kwa ukamilifu wake. Fika kwenye markazi Tobo la Pili kwa kujisajili, au unaweza kupiga namba
Zifuatazo: 0712316222 au 0756634277.
Kumbuka, utakapojisajili utapata mafuta ya Zaitul Muaishirina moja, na asilimia 50 ya gharama zako za kujisajili zitaenda katika kuwasaidia watoto yatima. Baharul Maarifa, kisima cha maarifa, ndiyo habari ya mjini. Wabillahi tawfiq.
روحك بروحي والله لا أفديها.
Habari. Salamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Mpendwa mtazamaji, ikiwa ni siku njema kwangu na kwako pia, Mwenyezi Mungu ametuamsha tukiwa tuko salama. Leo niko katika visiwa hivi vya marashi ya karafuu, niko hapa mjini Zanzibar na nyuma yangu kama hivi ambavyo unaona inajionyesha niko wapi. Huu ni uwanja mkongwe, uwanja wa mpira, uwanja wa Amani uliopo hapa mjini Zanzibar, ambapo dua kubwa kabisa itafanyika kwenye uwanja huu, lakini nyuma kidogo tukimaanisha uwanja wa judo. Ila yote haya ni ndani ya uwanja huu wa Amani. Dua hii itafanyika tarehe 31 mwezi huu wa 12, ikiwa ni siku ya mwisho kabisa kwa mwaka huu wa 2020. Dua itaongozwa na mashehe tofauti tofauti, lakini yote kwa yote dua hii ni ya kichinjo, dua ambayo inafanyika kila baada ya miaka 7. 2013 kwa mara ya mwisho dua ilifanyika kule Nairobi nchini Kenya, na mwaka huu Mungu ameshusha bahati yake inafanyika Tanzania. Na uzuri dua inafanyika visiwani Zanzibar, uwanja huu wa Amani, katika uwanja wa judo. Dua ya kichinjo, dua ya kafara, dua ya kuwasaidia watoto yatima na wale ambao wapo kwenye mazingira magumu. Sheikh Yusuf Diwani Mshindo ataongoza dua hii pamoja na mashehe kadha wa kadha ambao watakuwepo hapa. Atakuwepo Habib Mazinge, atakuwepo Hilali Shaweji Kipozeo na mashehe kadha wa kadha. Vipi uikose dua hii? Ni dua adhimu kwako na kwangu pia. Tutakuletea haya moja kwa moja kutoka uwanja wa judo hapa Amani Stadium mjini Zanzibar, tukiongozwa na wenzangu. Atakuwepo Abedi Mbonda kama msimamizi wa matangazo, lakini nyuma ya kamera atakuwepo Jafari Chengse. Mimi msimulizi wako ni Sheikh Mungia, nitakuletea matukio haya hatua kwa hatua toka mwanzo wa kichinjo mpaka mwisho wa kichinjo, kila ambacho kinafanyika kukujuza wewe, kumpa Mungu matatizo yetu aweze kutupa tahafifu kutokana na dua hii ambayo inafanyika. Haya ni mwanzo tu, maandalizi ya kuelekea dua kubwa. Twende pamoja hatua kwa hatua, takujuza kile ambacho kinaendelea.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi alladhi ikhtara'a min al-adami al-mawjudat wa adhhara min al-mawjudat al-kainat wa abda'a bihikmatihi fi fadail al-fa'ilat wal-munfa'alat wa aqama al-ajsam al-muta'allifat ala arba'i taba'i'in mukhtalifat وقدر المنافع والمضرات والأسقام والصحات والحياة والممات. اللهم صل وسلم على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمد Wa ala alihi wa sahabatihi adada sukuni wal harakati, amma ba'd. Imma baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzihitaji ziada ya rehma na amani zimshukie kiongozi wetu wa umma Bwana Mtume Muhammad,
Sallallahu alaihi
mtume ambaye Allah subhanahu wa ta'ala anasema kupitia ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'an, anasema wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Ndugu zangu, bila shaka leo ni siku nyingine tunamaliza dua yetu, duaul falah, kwa maana dua ambayo lau kama mtu ataifanya dua hiyo, tukanyanyua mikono kwa pamoja tukamwomba Allah, bila shaka Allah yu tayari kutufanyia majambo yetu kwa hurma na utukufu wake. Tusemeni insha Allah.
Insha Allah.
Tena tusemeni insha Allah.
Insha Allah.
Na sote ambao tumetoka majumbani kwetu tukapiga hatua zetu tukaja mpaka hapa katika ukumbi wa judo, na sote tukanyanyua mikono kumwambia Allah, mimi na yakini na imani ya kwamba kila mmoja anakwenda kufanikiwa katika majambo yake. Tusemeni insha Allah.
Insha Allah.
Cha msingi ni kuwa na yakini, kuwa na imani iliyo thabit ya kwamba anayeombwa ndiyo yule ambaye idha arada shay'an an yaqula lahu kun, ndiyo yule ambaye anapoombwa akitaka jambo yeye husema kuwa na jambo likawa katika hali anayotaka liwe.
Fayakun.
Kwa hiyo ukiwa na maradhi ambayo umekuja nayo kutoka nyumbani, basi amini na umwambie Mwenyezi Mungu Subhana ya kwamba maradhi ya kuache, ya kuondoke katika mwili wako. Mwambie Allah, Allah yu tayari kuyafanya hayo. Tusemeni insha Allah.
Insha Allah.
Al-Akh Sheikh Sabasim Al-Kubra amemwita Safia hapa kwa mara ya kwanza, akaja kumsifia Bwana Mtume Muhammad.
Sallallahu alayhi wasallam.
Na pale ambapo Mtume anaposwaliwa basi Allah anaridhia, na pale ambapo Allah anaporidhia basi maombi yetu tunayoomba Mwenyezi Mungu anayapokea. Tusemeni insha Allah.
Insha Allah.
Ya Rabbi salli ala Muhammad nabiyina ashrafil anami.
Ya Rabbi salli ala Muhammad nabiyina ashrafil anam.
Ami ya Rabbi salli ala Muhammad nabiyina ashrafil anami.
Ya Rabbi salli
Ala Muhammad nabi
nabiyina ashrafil anam.
Ala ya Rabbi salli ala Muhammad nabiyina ashrafil anami.
Ya Rabbi salli
Ala Muhammad nabiyina anami.
ashrafil
Ra'aytu al-Mustafa fil manami bi rawdati ashrafil maqami.
Ya Rabbi salli
Ala Muhammad nabiyina ashrafil anami. Ya Rabbi salli ala Muhammad nabiyina ashrafil maqami.
Ya Rabbi salli
Ala Muhammad
nabiyina ashrafil anam.
Nami ra'aytu al-Mustafa fil manami bi rawdati ashrafil maqami.
Ya Rabbi salli ala Muhammad nabiyina ashrafil
Anami uwaisu jaaka mustaghitha famud lahu yadaka alkirami.
Ya Rabbi salli ala Muhammad ashrafil
Nabina anami wa kana jalisa fil mahafil wa nasu khalfahu bil izdiham.
Ya Rabbi
Salli ala Muhammad
nabiyina ashrafil
anami. Insha.
Inshallah tumwambie ya Rab, e Mwenyezi Mungu, kwa baraka ya salatu ala nabi, ya Allah, sote ambao tumehudhuria katika ukumbi huu wa judo, ya Rabbi, tunakuomba tutekelezee yale tunayotaraji. Ya Allah, tunakuomba tuondolee maradhi.
Allahumma amin.
Ya Allah, tunakuomba tuondolee dhiki.
Allahumma amin. Allahumma amin.
Ya Allah, tunakuomba tuondolee mitihani.
Allahumma amin.
Ya Allah, tunakuomba tuondolee mazonge ya kila namna, maadamu tumemsalia Bwana Mtume Muhammadin.
Allahumma amin. Sallallahu alayhi wasallam.
Mimi naamini sote tunakwenda kufanikiwa. Tusemeni insha Allah.
Insha Allah.
Tena insha Allah.
Insha Allah.
Al-akh Sheikh Sabasim El-Kubra alisema amenipiga, nimelipa sijalipa? Insha Allah Mwenyezi Mungu anatujalia kila la kheri. Semeni tena amin.
Amin.
Semeni tena amin.
Amin.
Ukitaka kujua dua inakuwa mustajaba, mmoja katika dalili ni wewe unapoomba dua unaisikia nafsi yako ina raha, ina faraja, ina furaha. Wewe umefanikiwa katika dua unayoomba. Tusemeni insha Allah.
Taban. Insha Allah.
Na nikitazama nyuso za watu wote ambao tumehudhuria hapa, wenye maradhi na wenye shida na mitihani mbalimbali, nyuso zao zote utaziona zina bashasha na furaha. Kweli si kweli? Jambo letu limefanikiwa. Allah tujalie kila la kheri.
Allahumma amin ya Rabb.
Semeni tena amin.
Amin ya Rabb.
Semeni tena amin.
Amin ya Rabb.
Kwa sababu moja katika mafanikio yanayofanya dua ijibiwe ni kutoa sadaka, ndivyo sivyo? Mtume anasema tabasumuka fi wajhi akhika laka sadaqa.
Sadaqa.
Mtume anasema ile tabasamu ya uso tunayoonyesha kwa ndugu yako ni nini? Sasa dua haijajibiwa hapo. Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illallah.
Mmoja anasema al-ibtisamatu kalimatun tayyibatun bighairi hurufin, na kule kutabasam ni neno zuri linalopendeza lakini halina harufu.
Ya Allah.
Yani kutabasam ni neno zuri linalopendeza lakini halina harufu ile neno. Yani ukitabasam mtu anajua fulani amefurahi, lakini harufi za tabasum zipoje? Hazionekani wala hazisikiki. Ni pale unapotabasam kwa ajili yake, anaona amenifurahia, amenipenda, ananijali, ananiona mimi ni mtu bora kwake. Katika hali ya namna hii, Allah anakuandikia umetoa sadaka katika hali za aina moja au nyingine.
Naam.
Tusemeni amin.
Amin.
Kwa kuwa tuna sadaka ya kuonyesha tabasam katika nyuso zetu, hii dua haitarejea bali itarejea na majibu yaliyokuwa mazuri kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala.
Amin.
Ikhwani, ndugu zangu, tunaingia katika duaul falah, na hapa mimi nitasoma maneno machache sana, alafu tutakwenda kueleza kwa uchache katika tukio adhim linalokusudiwa kuja kufanyika hapa katika ukumbi wa judo mnamo tarehe 31 mwezi huu wa 12 hapa hapa biidhnillah. Hii itakuwa ni siku ya Alhamis. Swali la msingi, kwa nini ikawa Alhamis na kwa nini tunafanya matukio hayo hapa biidhnillah? Lakini kadhalika kinachotakiwa ni wewe kufanya juhudi za maksudi haraka. Nenda kajisajili mapema kabla nafasi hazijajaa, kwa sababu zikijaa, hata kama utafika utaambiwa ya kwamba fursa hakuna tena kwa wakati wa sasa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Semeni insha Allah, tena insha Allah.
Insha Allah. Insha Allah.
Sote tutaraji majibu, sote tutaraji mazuri, sote tutaraji kheri na neema kutoka kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Mmoja anasema la talbasanna thiyaba al-ya'si in tariqta abwaba fa lika asnafi min al-kurabi sayartaddi al-qalbu thawba al-farhi fi ghadihi fathiq bi rabbika man najahu lam yakhib. Sikiliza maneno haya. Huyu bwana anasema la talbasanna thiyaba al-ya'si in tariqta, hata siku moja usije ukawa ni mtu ambaye uliojivisha na ukavaa vazi linalokupelekea wewe kukata tamaa katika majambo yako. Kuna baadhi ya watu yeye amekatia tamaa kila jambo lake, yeye anahisi yeye ni mtu wa kukosa tu, yeye ni mtu wa kufeli tu, yeye ni mtu wa kuharibikiwa tu, yeye ni mtu wa maradhi tu. Kuna baadhi ya watu wanahisi katika hali za namna hiyo. Sisi tunakwambia la talbasanna, tena tumetumia annun, Taukid athaqil, nuni nzito, usije ukakubali, usivae, usivae tena, usivae nguo ambayo nguo hiyo bila shaka itakufanya wewe kukata tamaa katika hali ya aina moja au nyingine. Najua nguo itakayokufanya wewe kukata tamaa ni ile ambayo nasema basi tena mimi siwezekani, nimesoma dua nyingi sijapata majibu, nimetumia dawa nyingi sijapata majibu, nimefanya kila aina ya matendo sijapata majibu, sasa nimekata tamaa, na kwa kuwa nimekata tamaa sijui tena kama Mwenyezi Mungu atanijalia. Vazi la namna hiyo la ukataji wa tamaa, achana nalo, usikubali kabisa kulivaa, kwa sababu ukiugonga mlango wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, aina zote za tabu, aina zote za shida, aina zote za matatizo, Allah Subhanahu wa Ta'ala yu tayari kuziondoa. Tusemeni insha Allah, tusemeni insha Allah.
Amin inshallah. Inshallah.
Bwana mkubwa anasema sayartaddi alqalbu thawba alfarhi fi ghadihi. Wewe ambaye leo mwili wako unajiona una matatizo na maradhi yanayosababisha wewe kuelekea katika kukata tamaa, bila shaka kwa duaul farhi, duaul alfalahi inayofanyika leo, sayartaddi alqalbu thawba alfarhi fi ghadihi, Allah atakurejeshea katika moyo wako vazi ambalo bila shaka litavaa furaha, litasababisha furaha, litasababisha amani, litasababisha afya tele, litasababisha neema za kila namna. Allah atakuletea vazi la hali ya namna hiyo. Semeni insha Allah.
Inshallah.
Mimi naamini katika dua ya leo Allah anakwenda kutupa faraja, na wewe amini hilo, Allah yu tayari kufanyia majambo yako. Semeni insha Allah.
Inshallah.
Unajua nini ufanye sasa? Nini ufanye sasa? Nataka nikuelekeze nini ufanye biidhnillah. Fathib birabbika man najahu lam yakhib. Bila shaka muamini Allah, nyanyua mikono, muombe yeye Allah subhanahu wa ta'ala, na uweke katika yakini ya nafsi yako ya kwamba kila anayemuomba Allah subhanahu wa ta'ala na akamtarajia yeye Allah subhanahu wa ta'ala, lam yakhib, mtu huyo hana tabia ya kukosa kile ambacho anachokitaraji kutoka kwa Mola wake. Nani na nani anasema mimi sikosi kile ninachoomba, naamini Allah yu tayari kunifanyia.
Allah atatufanyia.
Tusemeni la ilaha illa anta
La ilaha illa anta
subhanaka inni kuntu minadh dhalimin.
subhanaka inni kuntu minadh dhalimin.
La ilaha illa anta
La ilaha illa anta
subhanaka inni kuntu minadh dhalimin.
subhanaka inni kuntu minadh dhalimin.
La ilaha illa anta
La ilaha illa anta
subhanaka inni kuntu minadh dhalimin.
subhanaka inni kuntu minadh dhalimin.
Insha Allah, ya Rabbi, tunakuomba kwa maneno haya ambayo tuliyoyasema. Ya Allah, ndiyo yale maneno aliyosema mtume wako Nabii Yunus akiwa katika tumbo la samaki. Ya Rabbi, ukamtoa ndani ya dhiki mbaya kabisa ya tumbo la samaki. Ya Allah, tunakuomba sote tuliohudhuria katika dua hii, ya Rabbi, tunakuomba kwa hurma na utukufu wako, ya Allah, tunakuomba tuondoshe katika shida, mitihani, dhiki na matatizo ya kila namna, maadamu tunatawakkal na kutawassal kwa maneno ambayo bila shaka Kwa maneno hayo Mwenyezi Mungu unasema fastajabna lahu wanajainahu minal ghammi wa kadhalika nunjil mu'minin. Ya Rabbi, tunakuomba bila shaka tutapotoka hapa kurejea majumbani kwetu, ya Rabbi tunakuomba tusirejee na maradhi tulokuja nayo. Ya Allah tunakuomba tusirejee na dhiki tulokuja nazo.
Allahumma amin.
Ya Rabbi tunakuomba tusirejee na mitihani tulokuja nayo, bali ya Rabbi tunakuomba turejee na faraja majumbani kwetu.
Allahumma amin. Allahumma amin.
Ya Rabbi tunakuomba turejee na afya majumbani kwetu.
Allahumma amin.
Ya Rabbi tunakuomba turejee na mafanikio majumbani kwetu.
Allahumma amin.
Kwa tawassuli ya maneno haya, ya Rabbi tunakuomba usituache kwa huruma na utukufu wako.
Allahumma amin.
Mimi naamini sote mambo yetu yamekuwa.
Allahumma amin.
Sasa Allah tujalie kila la khair. Tunaingia katika dua ul falah, dua ambayo ikifanywa watu wengi sana hufanikiwa biidhnillah.
Naam.
Nataka nione nani na nani amekumbuka kuja na yale maji ya wardi ambayo tayari yana sukari. Tusemeni insha Allah.
Insha Allah.
Wallahi sote tunakwenda kufanikiwa kwa sababu tunashiriki katika dua na tunachukua asbabi ambazo kwazo Allah hutujibu na kutufanyia tunachotaraji na kutamani.
Allahumma amin ya Rabbi qabul. Allahumma amin ya Rabbi.
Ndugu zangu, leo tunataka kuingia katika dua, lakini jana tulieleza kuhusiana na dua ya tarehe 31 na tukasema itahudhuriwa hapa na mashekhe wakubwa akiwemo Sheikh Habib Othman Mazinge atakuwa hapa, tusemeni inshallah.
Insha Allah.
Lakini kadhalika atakuwepo Sheikh Hilali Shaweji Kipozeo atakuwepo hapa, tusemeni inshallah.
Insha Allah.
Lakini kadhalika atakuwepo Sheikh Anwar Jongo, tunaita asalul a'dha, yani ni asali ya viungo vya mwanadamu, tusemeni inshallah.
Insha Allah.
Lakini kadhalika atakuwepo Sheikh Rajab Salim Juma Al-Kushairi Ash-Shirazi atakuwepo hapa, tusemeni inshallah.
Insha Allah.
Lakini atakuwepo Maalim Hussein Al-Falaki atakuwepo hapa, kijana huyu ambaye mambo yake mazito na makubwa atakuwepo hapa, tusemeni insha Allah.
Insha Allah.
Lakini kadhalika tutakuwa na Sheikh Rashid Pilingu naye atakuwepo hapa biidhnillah, mambo yatakwenda katika mustawa na hali aina yake, tusemeni insha Allah.
Insha Allah.
Na mashekhe kutoka katika nchi za nje tutakuwa nao hapa. Kwa hiyo fanya juhudi za haraka, kaweke kajisajili haraka pale kwa brother Mwinyi mapema kabla idadi haijakamilika, kwa sababu ikikamilika na wewe ukija utaambiwa la, hatupokei tena mtu wa kujisajili kwa sababu hisabu imekamilika, na wewe utakuwa umekosa kwa uzembe wa hali ya juu. Watu wako nchi za mbali sana, lakini tayari wamekushajisajili na wengine wametoa sadaka zao kwa ajili ya kununuliwa mbuzi hawa. Kwa hiyo Allah ajalie kila la kheri. Asubuhi ya leo pale katika markazi yetu Michenzani Tobo la Pili, nimekaa mara naona anakuja mmoja katika vijana wetu, nasema shekhe, kuna mtu mmoja amekuja na mbuzi, anasema ameagizwa, kuna mtu kamwagiza, yani hata alomwagiza si hatumjui, mashallah.
Alhamdulillah. Mashallah.
Kamwagiza, kamwambia hii ni sadaka yangu, peleka pale Michenzani Tobo la Pili. Akapewa mtu mmoja anaitwa Minyoo. Minyoo ndio alijitambulisha anaitwa hivyo Minyoo, eh? Akamleta pale. Mashallah, unaona watu jinsi ambavyo wanavyojua nini wanachofanya. Isiwe kama yule mtu ambaye anasema nimeona njia nikaamua zangu kwenda. Sasa unaenda wapi? Ah, mimi naenda zangu tu kwa sababu njia imeelekea ilipoelekea, basi na mimi nakwenda ilipoelekea njia. Maana yake kuna watu wanajua wanachofanya. Huyu bwana anajua, hapotezi, hapotezi. Allah subhanahu wa ta'ala aanze kumfanyia majambo yake kabla haijafika tarehe hiyo. Kwa hiyo na wewe ndugu yangu, kama unaweza kushiriki katika hilo, fanya haraka. Sadaka ya mbuzi wale itakuja kufanyika hapa, watachinjwa wale mbuzi, watagaiwa watoto mayatima pamoja na watu wasiojiweza. Wewe unakuwa umekosa nini kwa Mola wako? Nakumbuka Kuna mtu mmoja aliumwa maradhi mazito sana, takriban miaka 3 au 4. Al-Akh Sheikh Sabasi bwana anakumbuka. Yule mtu maradhi ambayo alikuwa anaumwa kaisha zunguka katika hospitali zote mpaka amekwenda India, lakini mtu huyo maradhi yameshindikana kwake kupona. Yaani ni mtu ambaye alikuwa anaharibikiwa na ngozi, inatoka ngozi alafu inapotoka inakuwa nyeusi nyeusi ambayo kiasi ambacho ukimtazama huwezi kukaa naye, alafu inamuwasha vibaya, anajikuna sana kiasi ambacho katika kujikuna kwake inapasuka pasuka mwili wake, inatoka damu mwili mzima. Ni hivyo, sio sehemu fulani ya mwili, mwili wote ni hali ya namna hiyo. Akaja kwetu, alipokuja tulivyomuona akatupa CV zake, namna alivyozunguka kwa madaktari na namna mpaka alivyokwenda katika ardhi ya India. Nakumbuka ilikuwa ni Arusha hii.
Arusha ndio.
Naam. Basi tulivyomuona yule bwana tukajua tu tayari kaisha husudika, hasadi, aini, vijicho. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kama kungekuwa na kitu chenye kuweza kupita kadari na uwezo wa Allah, basi vijicho vingepita kadari na uwezo wa Allah.
Allahu akbar.
Lau kana shay'un sabiqa alqadar la sabaqathu alain. Mtume anasema kama kungekuwa na kitu chenye kuweza kupita kadari na uwezo wa Allah, vijicho vingepita uwezo wa Allah, lakini ikawa hakuna. Ni harfu al-imtinai jawabi liwujudi shart, sababu sharti ipo, majibu hakuna. Sasa kwa mazingira kama haya, sasa biidhnillah subhanahu wa ta'ala, kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala, Allah tujalie kila la kheri kwa hurma na utukufu wake. Yule bwana akaja akatueleza, jamani, mi hali yangu ndo hii, sina usingizi ninaolala, kwa maana sipati usingizi usiku wala mchana, hali yangu ni mbaya, mambo yameniegama, hatari imenizonga, nimekwenda mahospitalini, nimetoa gharama nyingi, mpaka leo niko tayari nimalize mali zangu na hata mali za watoto wangu, nihakikishe afya inapatikana kwangu. Semeni la ilaha illa Allah. Najua afya ni kitu ghali sana, ingawa mwanadamu akiwa mzima hana maradhi ya aina yoyote, akiwa mzima mwanadamu ana uwezo wa kutoa uhai wake ili apate chochote, kwa maana yuko tayari afe lakini apate hela. Si mnashawahi kusikia vitu vya namna hiyo? Ndio unakuta mtu anafanya zile kazi za hatari ambapo ikitokea mistake kidogo tukapoteza maisha yake, lakini anafanya hivyo kwa sababu gani? Apate. Lakini cha ajabu, akishapata huyu mwanadamu alafu mwili ukapata maradhi, yuko tayari kukitoa chote alichokitafuta kwa nguvu ili aweze kuutibia mwili wake na aweze kurejea katika hali ya afya yake. Ndio kanuni ya mwanadamu alivyo. Akiwa mzima yuko tayari kutoa maisha yake apate chochote. Akiwa mgonjwa yupo tayari kutoa chote alichonacho ili uzima urejee katika mwili wake. Semeni la ilaha illa Allah. Tulivyomtazama tukamwambia, kwa tatizo lako hili lazima ifanyike dua nzito, na dua hiyo fanya utakavyofanya, lazima wapatikane ngamia 16. Semeni la ilaha illa Allah. Kuna watu wanashtuka, wanaona ngamia 16, huyu mtu kama ndio mimi sina kufa. Unakufa kweli? Si ndivyo ilivyo?
Naam.
Si kuna watu wanakufa hapa kwa sababu ya maradhi waliokuwa nayo, ambayo kama akipata uwezo wa kwenda Muhimbili tu huenda Mwenyezi Mungu angemnusuru. Si wapo? Lakini uwezo hana, inabidi afe kimya kimya bila kutoa sauti, ndio maana yake. Sasa yule bwana tukamwambia 19 ngamia. Akasema ngamia mmoja anafika kiasi gani? Tukamwambia hapa ni Arusha na Manga hapo si mbali sana, nenda kifika pale ulizia, majibu utakayoyapata ndo hayo hayo tuliokuwa nayo sisi. Yule bwana akapiga simu, ana ndugu zake pale, wakauliza, akapewa thamani ya ngamia mmoja. Akasema kwa hii naweza, kwa sababu nataka kuwa hai, naweza nikafanya sala hilo. Basi akagharamia, wakapatikana ngamia 19. Haya, sasa tukamwambia naam, pamoja na kupatikana ngamia 19 inatakiwa wapatikane watoto yatima 300.
Watoto yatima mia ngapi? Hawa watoto yatima 300 kuna nyiradi maalum inatakiwa watafanya kwa nia yako. Na tukamwambia na kila mtoto mmoja katika hawa watoto, hebu mimi na wewe tuwahudumie leo. Tuwahudumieje? Tukamwambia kila mtoto mmoja katika hawa watoto 300, fanya utakavyofanya, inatakiwa apate 100,000. Akasema hapa mimi nitapapatua patua, nitajitahidi, nitajaribu. Nikamwambia usijaribu, fanya, Allah atakuondolea haya maradhi, kwa sababu anajua anachotafuta, anadharau anachokitoa. Kuna mtu mwingine ukimwambia thamani ya kile kinachotakiwa yeye afanyiwe, mbona nyingi sana. Yaani huyu hajui hata anachotafuta ni kitu gani. Nyingi sana. Wewe sasa ndio inayotakiwa, tutafanyaje? Ndio maana na rafiki yangu Sheikh wangu Sheikh Rashid Pilingu, mimi namkubali sana huyu mwamba huyu. Siku moja alikuwa ananihadithi jambo, kaambia Sheikh, unajua sisi mashekhe kuna baadhi ya watu wana tabia ya kutudharau sana. Anakuja mtu anakuambia, Shekhe, mimi nimekuja naomba unifanyie dua, nina matatizo kidogo pale kazini kwangu hapajakaa vizuri, nifanyie dua. Unamwambia basi inshallah fanya jitihada, tafuta 200,000. Anakuambia shekhe, mbona nyingi sana hiyo shekhe, mimi nilijua utaniambia shilingi 12,000 10,000 hivi. Yaani masala ya dini yameonekana kama ni upuuzi upuuzi fulani tu hivi, yani ujinga ujinga tu hivi. Sasa shekhe anasema wala mtu wa namna hiyo usipate na tabu. Akasema ninachokifanya mimi, namwambia njoo ndugu yangu nikuonyeshe mahali. Unaona msikiti ule pale? Ule msikiti una imamu anasalisha pale khamsu salawat, sala tano kila siku. Nenda pale kwa yule imamu, mwambie bana imamu, mimi nimekuja na shida kazini kwangu, nataka uniombee dua, sadaka yangu toa 5,000 tu, hata hiyo 10,000 haifiki, 5,000 tu. Anapokea imamu, wala hana shida. Elfu ngapi? 5 tu, imamu anapokea. Tena akusomei dua yeye, anasoma dua yeye pamoja na waumini, si ndivyo? Mara ngapi mnasikia imamu anasema jamani, kuna mtu katoa sadaka yake hapa, tumsomee dua, tumsomee Ikhlas tatu, bismillahir rahmanir rahim. Si mara nyingi tu inatokea hiyo. Usifikiri katoa sadaka kwa maana ya sadaka, kawadhihaki maimamu. Unatoa 5,000 kwa tatizo zito, maana yake nini? Si uhuni huo eh?
Huu ni Sheikh.
Alafu ukimwambia anaona kama ni uhuni. Haina maana katika hali ya namna hiyo. Sasa kwa hiyo maimamu wanafanya hivyo.
Naam, tupo kwenye ngamia.
Aiwa. Sasa baada ya kuwa katika mazingira kama haya, mimi baada ya kumweleza ninatakiwa watoto wote wapate kiasi cha shilingi 100,000 moja, tuwalee, ndo maana yake. Kuna wakati tunafanya haya kwa sababu ya wale, na kwa sababu ya hao Allah anajalia ya kwako wewe yanafunguka. Kwa nini tusiwafanyie katika mazingira kama haya? Akasema hilo niko tayari, nitajaribu jaribu. Nikamwambia usijaribu, fanya, Allah yu tayari kufanyia majambo yako. Akasema inshallah. Sasa wewe mwenyewe piga mahesabu, watu 300, 100,000 moja mara 300 ni ngapi? Majibu nayo wewe mwenyewe. Ngamia 19 ni kiasi gani? Majibu nayo wewe mwenyewe. Mtu anataka salama yake. Sikiliza maajabu. Tukafanya dua, na dua yake ilikuwa inakwenda takriban masiku matatu. Siku ya kwanza tena, usifikiri dua yenyewe basi ndio inasoma kutwa nzima. Ikizidi sana ni saa 1 na dakika 20 na dakika 25. Dua imekwisha, ondoka zako, nenda zako. Maana kuna mwingine anajua akitoa laki yake mbili basi hiyo dua ikutoe kibiongo. Haiko hivyo. Yaani ukubwa wa dua ni rasdi. Rasdi ndio ukubwa wa dua, yaani pale kwenye maandalizi yenyewe ya dua ndio kwenye ukubwa wa dua.
Asante.
Na maandalizi hayafanyiki hapo kwa hapo hata siku moja. Maandalizi huwa unapokuja kwa mtu, bwana, mimi nina shida, shida yangu ni kadha kadha. Anachokifanya huyu mtu anachukua mizani ya jina lako, alafu inaingizwa katika mizani ya Qur'an au adhkari au dua mbalimbali, alafu ile mizani inatoa majibu kwa mtu huyu. Sura inayomfaa ni surati Duha, Alafu inatoa majibu tena. Sura yenyewe sio sura nzima, inakwambia ni aya fulani katika sura, na aya yenyewe sio aya nzima, ni harufi fulani katika aya hiyo, na harufi yenyewe imekaa katika utaratibu kadha kadha kadha. Hapo ndio kwenye shughuli yenyewe. Baada ya hapo sasa kuingia pale kwenye kuanza kusoma hiyo surati Duha, pale ni kumalizia, lakini kazi yenyewe tayari imeshafanyika huku mwanzoni, wakati unapokwenda katika kuliendea jambo lenyewe biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Na mvua inakuja hiyo neema kubwa, na hii ni dalili biidhnillah subhanahu wa ta'ala ya kheri, na upepo huo pia unaopita pia ni dalili njema katika neema hii.
Mhm. Naam.
Allah atujalie kila la kheri kwa hurma na utukufu wake. Semeni tena amin, semeni tena amin. Tukafanya dua, yule bwana akatoa sadaka kuwapa watoto mayatima, sadaka ambayo ewe ndugu yangu, kama utajisajili leo biidhnillah subhanahu wa ta'ala, basi nusu ya kile ambacho umejisajili kitakwenda kumhudumia mtoto yatima. Sikiliza maajabu. Sote kwa pamoja tuseme la haula wala quwata illa billahi al-aliyyil azim.
La haula wala quwwata illa billahi al-ali al-azim.
Mpo hampo? Semeni la haula wala quwata illa billahi al-aliyyil azim.
La haula wala quwwata illa billahi al-ali al-azim.
Basi yule bwana baada ya kumfanyia dua, Allah akajaalia, tulikuwa tuna makrila kidogo, akaitumia yule bwana. Subhanallah, ndani ya masiku ya dua Allah alimuondoshea maradhi mazito, maradhi ambayo hakuna hata mtu mmoja aliyeamini ya kwamba huyu bwana atakwenda kuondokewa na maradhi haya, kutokana na namna alivyohangaika, matatizo aliyoyapitia, gharama aliyotoa na sehemu mbalimbali alizokwenda. Lakini Allah akaja kumuondolea matatizo yake kupitia dua tuliyofanya iliyoshiriki na watoto mayatima na sadaka aliyotoa kwa ajili ya watoto mayatima, na nyama za ngamia wale ziligawiwa kwa watu wasiojiweza, na hata wale wenye uwezo mzuri walipata siku ile biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam, naam.
Semeni la ilaha illa Allah.
La ilaha.
Kwa hiyo wewe kujitolea mbuzi wako mmoja, mbuzi wawili, mbuzi watatu, bado ni jambo zuri sana, kwa sababu pia nawe utakwenda kufanikiwa kama ndugu yetu huyu katika maeneo ya Arusha. Mpaka sasa tunavyozungumza, alhamdulillah, yuko vizuri na ni mmoja katika mabwana wakubwa ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia yuko vizuri kimzigo biidhnillahi alkarim. Allah ajalie kila la kheri.
Allahumma amin.
Unajua nikisema yuko vizuri kimzigo unanielewa? Ana nini? Mnene? Ana mzigo, ana noti, ndo maana yake, ana hela. Mashallah. Na sisi huwa tukipata shida kidogo tunanyanyua simu tu. Al-akhi, tuna tatizo kidogo hapo. Ana tatizo gani? Tunamwambia, basi anasema usiwe na shaka. Anatoa maagizo tu kwa vijana wake. Mara kadhaa unaona muamala umesoma katika simu,
Umethibitishwa.
yani umethibitishwa muamala. Wewe ukijua, ukiona muamala umeingia, unajua kuna nini umo message, mzigo. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala atujalie kila la kheri.
Allahumma amin.
Mtu katoa mbuzi, wallahi bila sisi wenyewe kumuona kwa macho, kasema kwa yale ninayoyasikia hii ni ya kwangu mwenyewe, kwa sababu najua ninachokitoa kitarudi kwa nani? Kwangu mwenyewe katika manufaa yangu. Allah anijalie kila la kheri.
Amin ya Rabbi.
Katuletea mbuzi tunaye pale. Kwa hiyo na wewe unaweza fanya, huna basi organize na wenzako wawili watatu, tukichanga change tunapata mbuzi mmoja, basi tufanye. Inshallah Mwenyezi Mungu atajalia kila la kheri kwa huruma na utukufu wake. Ndugu zangu, tujiandikishe kwa kasi sana, kwa sababu watu wa nchi za nje wanajiandikisha kwa kasi kupita maelezo, na ninahofia mpaka inafika tarehe 20 inawezekana idadi ikawa imetimia.
Allahumma amin.
Sasa wewe ukidelay delay, basi itakuwa imekula kwako, kama wanavyosema vijana. Nenda pale kwa brother Mwinyi kajisajili. Anayetaka makrila, kwa sababu pia inafanya vizuri katika kutuondoshea uchawi, mashetani, madhara, hatari za aina kadha. Nenda pale kwa Sheikh Ibrahim Nasib, pia utazipata makrila pale. Ni muhimu sana. Kabla hatujaanza dua, Nenda kachukue kabisa makrila zako, jiandikishe kabisa katika dua, upate uhakika wa ushiriki katika dua yako biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, namalizia katika hadithi ya Abu Darda ambayo Bwana Mtume Muhammad, na nitairejea rejea sana hii hadithi mpaka siku ya mwisho. Mtume sallallahu alayhi wasallama, Abu Darda anasema ata nabiyya sallallahu alayhi wasallama rajulun, kuna mtu yeye alimwendea Bwana Mtume Muhammad, yashku qaswata qalbihi, akimshtakia Bwana Mtume Muhammadin ya kwamba moyo wake umekuwa mgumu, moyo wake umekuwa na shida, moyo wake una matatizo. Na hapa umetajwa moyo kwa sababu moyo ndio injini inayoendesha mwili mzima. Na Mtume anasema katika mwili wa mwanadamu kuna kitu kimoja hicho kikiwa salama mwili wote unakuwa salama, kikiharibika hicho basi mwili mzima nao unafata kama behewa inaufata kichwa cha treni katika hali za namna hiyo. Akasema nao ni moyo. Sasa huyu kaja anamshtakia Bwana Mtume, anasema moyo umepata mashaka, umekuwa mgumu, moyo umevimba, moyo una hatari, moyo una maradhi, moyo una shida na mitihani ya kila namna. Anamshtakia Bwana Mtume Muhammad.
Sallallahu alayhi wasallam.
Mtume akasema atuhibbu an yalina qalbuk wa tudrik hajataka, hivi wewe unataka moyo wako uwe laini na unataka shida zako zote zifanikiwe, unataka hivyo? Akamwambia ndiyo ya Rasulullah, ndiyo maana ya mimi kuja kwako wewe Mtume, ni kwa sababu hiyo. Haya, aliposema katika mazingira hayo, Mtume akamwambia irhamil yatim, muhurumie yatima, muhurumie, muhurumie yatima, wamsah rasahu, na ushike kichwa chake, pangusa kichwa chake. Maana ya kupangusa katika sehemu ya kichwa chake, maana yake muondolee huzuni, muondolee maumivu, muondolee machungu, mpe faraja ya nafsi yake. Lakini wa at'imhu min ta'amik, na umlishe katika chakula kilichotokana na riziki uliyoitafuta wewe ale. Sasa leo wewe unajisajili hapa, alafu nusu ya kile unachotoa katika usajili kinakwenda kumtazama mtoto yatima. Wewe umemlisha katika kile kilichotokana na riziki yako. Allah kwa nini akuache katika hali za namna hiyo? Mtume anasema yalinu qalbuk wa tudrik hajatak, moyo wako utakuwa laini na shida zako zitakwenda kutatuka, mitihani yako itakwenda kuondoka, dhiki ulizo nazo zinakwenda kuondoka, shida na mitihani iliyokuzonga sasa itakwenda kuondoka. Na ndio maana katika dua tunayokwenda kuifanya hapa siku ya tarehe 31 inaitwa dua ukun fayakun, kwa sababu pia matendo yaliyoambatana na dua hiyo ni matendo yanayofanya dua kuwa mustajaba biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Allah atujalie kila la kheri kwa hurma na utukufu wake. Ndugu zangu, kajiandikishe haraka sana, kachukue makrila zako haraka sana, lakini kuna ofa maalum. Yoyote yule ambaye atakayejiandikisha atapata ofa ya kupata zaitu muishrina. Mafuta haya yanaitwa muishrina, ambayo ni kiboko katika kuondoa uchawi, ni kiboko kwa mashaitani, ni kiboko katika madhara. Na doktor huyu Abdul Basit Muhammad As-Sayyidi, raisu jumuiya Ijaz Al-Alami Lilquran wa Sunna, huyu ni profesa huyu anatueleza mafuta hayo yanapokuwa katika mchanganyo huo yana uwezo wa kutibu maradhi 999. Maana yake kuna asilimia nyingi sana za watu kupona. Na mimi nitakupeni siri moja Ijumaa mosi inayokuja. Semeni insha Allah.
Insha Allah.
Semeni tena insha Allah.
Insha Allah.
Unajua sisi tumedumazwa kuto ya kubali au kuyafahamu yaliyo ndani ya Uislamu, na ni maksudi ya Mayahudi, kwa sababu Mayahudi wanataka wakuueni nyinyi. Sasa wanakuueni vipi? Lazima kwanza taaluma zenu zifichwe, kwa sababu mkijua mwongozo wa Bwana Mtume Muhammad nyie mmepona, na wala hakuna mtu ambaye anaweza kuwa na maradhi ya ovyo ovyo. Hadiyun nabii dawaun waqtidau bihi shifaun, mwongozo wa Bwana Mtume ni dawa Na yeyote atakayefuata mwongozo wa Bwana Mtume huyo kapona. Allah atujalie kila la kheri kwa huruma na utukufu wake. Ndugu zangu, sasa wale ambao wamekuja na maji ya marashi pamoja na sukari, changanya vizuri. Fungua sasa chupa yako kwa wale ambao bado hawajachanganya. Fungua, changanya, tikisa vizuri, alafu funga. Tuanze kuwekania, kisha tuingie katika dua. Lakini kuna ndugu yetu mmoja, yeye ametuomba, ana mwanawe ambaye yuko hospitalini, hali yake si nzuri. Kwa hiyo kaomba tumfanyie dua, Mwenyezi Mungu ajalie kila la kheri. Mimi naomba tumsomee Suratul Fatiha moja, Allah ajalie iwe ni ponyo kwa ajili ya mwanawe huyu. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Amin. Inshallah ya Rabbi, kwa baraka ya Suratul Fatiha hii, ya Allah, tunakuomba jaalia iwe ponyo na dawa iliyo madhubuti itakayomponya ndugu yetu huyu ambaye tumeisoma dua hii kwa ajili yake. Ya Rabbi, mponye maradhi aliyokuwa nayo, nasi Mwenyezi Mungu tuponye maradhi yetu kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal Alamin.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu yangu Mzanzibari na Mtanzania kwa ujumla, markazi yako bora ya Baharul Maarifa wanakuletea dua kubwa, dua mujarabu, dua ya kuuaga mwaka 2020 na kuukaribisha mwaka 2021 miladia. Duau kun fayakun. Dua kuwa na inakuwa kwa idhini yake Allah. Siku ya Alhamis tarehe 31 mwezi wa 12 mwaka 2020 baada ya salatu adhuhuri pale pale katika ukumbi wa judo kwenye uwanja wa Amani. Dua hii ni mujarabu sana. Dua hii itaenda sambamba na zawadi bora yenye uwezo wa hali ya juu katika kumsaidia mwanadamu katika shida, matatizo na maradhi mbalimbali. Na hii ni kiboko kweli kweli katika kuondosha uchawi na kuwatia adabu wachawi na majini pamoja na mashetani. Zaitul Muaishirina. Dua hii itaenda sambamba na kafara ya vichinjo ya ng'ombe pamoja na mbuzi zaidi ya 100. Wahi kujisajili mapema ili uweze kuhudhuria katika dua hii kwa ukamilifu wake. Fika kwenye markazi Tobo la Pili kwa kujisajili, au unaweza kupiga namba
zifuatazo: 0712316222 au 0756634277.
Kumbuka, utakapojisajili utapata mafuta ya Zaitul Muaishirina moja, na asilimia 50 ya gharama zako za kujisajili zitaenda katika kuwasaidia watoto yatima. Baharul Maarifa, kisima cha maarifa, ndiyo habari ya mjini. Wabillahi tawfiq.
روحك بروحي والله لا أفديها.